Jambo kubwa ambalo limeibuliwa kwenye kikao hiki ni uboreshaji wa miundombinu ndani ya hifadhi, ambao kiukweli sisi Hifadhi ya Taifa ya Nyerere kupitia Hifadhi ya Taifa Tanzania TANAPA, Wizara ya Maliasili na Utalii na nchi kwa ujumla, tumejiandaa vya kutosha kwa kupitia miradi mbalimbali. Mradi wa kwanza ni mradi wa serikali, tunaita mradi wa REGROW, ambao ni mradi ambao unaboresha utalii kusini mwa usimamizi na utalii kusini mwa hizi hifadhi ambazo ziko kusini mwa Tanzania, kijumuisha hifadhi ya taifa ya Nyerere, hifadhi ya taifa ya Mikumi, hifadhi ya taifa ya Udzungwa na hifadhi ya taifa ya Ruaha. Kwa hiyo ukiangalia kikubwa zaidi hapo, tunatakiwa huu mradi unaboresha miundombinu ya hifadhi, lakini wakati huo huo malazi ya hifadhi ya wageni wakati watakapokuwa wametembelea hifadhi. Kwa hiyo tunategemea kabisa kuanzia sasa na kuendelea, huu mradi utakapokuwa umekamilisha hizi kazi zake, tutakuwa na sehemu kubwa ya watalii wengi kukaa watakapokuingia ndani ya hifadhi na maeneo makubwa ambayo wataweza kutembelea na wakati barabara hizo zitakuwa zimeshawekwa katika hali nzuri. Ukiangalia hifadhi yetu tangia tumeingia, tumekuwa tukikusanya mapato na trendi inaonyesha kwamba tunaongezeka, mapato yanaongezeka kwa kila mwaka. Kuanzia Julai 2020 mpaka Julai 2021 hifadhi imekusanya karibia bilioni 2 na bilioni 3 na kitu. Lakini pia mpaka sasa hivi tulipo zimeshavuka karibia bilioni 3 na kitu. Kwa hiyo tunaona kwamba hifadhi hii ya taifa ya Nyerere ni hifadhi ambayo tukiiboresha vya kutosha itakuwa ni hifadhi ambayo itakuwa na mchango mkubwa wa pato la taifa, ukiacha hifadhi giant kama Serengeti, Kilimanjaro, lakini hii na yenyewe inaweza ikakaribia na hifadhi hizo.
Kikao hichi ni muhimu sana ambapo tumekutana na wadau wa utalii kuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amefanya kuifungua nchi ya Tanzania kwa utalii kwa kutumia filamu ya Royal Tour. Kwa hiyo sasa tunakaa naweza kujipanga kukubaliana namna ya kuhudumia watalii ambao sasa wameshaanza kuja, kuweza kuhakikisha kwamba wanapata huduma na experience ambayo walitarajia ili waweze kwenda kuitangaza vema hifadhi ya Taifa Nyerere, lakini na nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla, tuendelee kupokea wageni wengi.
Kama sisi tour operators, changamoto mojawapo ni kwa sababu tunaendesha barabarani na let's say unatoka hapa unaenda Nyerere National Park, unakutana na watu ambao hawako kwenye authority ya utalii, kwa mfano traffic, vituo vya ukaguzi vinakuwa vingi sana. Unakaguliwa kutoka hapa mpaka Mikumi hata mara 10 mara 15 kila traffic anakusimamisha. Kwa hiyo tulikuwa tunapendekeza pia, tumepata nafasi ya kupendekeza iundwe kitu kinaitwa tourism, diplomatic tourism centers kama walivyofanya kaskazini, kwamba kunakuwa na ukaguzi wa pamoja wa magari ya utalii ili kupunguza ule muda wa kuendesha kufika kwenye vivutio vya utalii, kwamba unafika unakaguliwa kama gari iko vizuri, una vitu vyote vinavyotakiwa vya kiusalama vilivyoko kwenye gari, unajua kabisa nimekaguliwa hapa, kituo cha pili nitakaguliwa pale. Utasimamishwa tu for emergency kama kuna na offense nyingine kama ume overspeed na vitu vingine, lakini kama ni swala la ukaguzi basi kuwe na vituo maalum vya kukagua ili tuweze kupromote, kwa sababu wazungu wao wanakuja na muda, na unajua kutoka hapa mpaka Seluni masaa 4, so ukiendesha 4.5 5 wanaanza kukuuliza au wanakuwa hawawezi kutusemea vizuri kwamba wale wanadanganya, muda ni mrefu zaidi.
Mama tayari ametufungulia kwa Royal Tour aliyofanya, tunategemea kupata watalii wengi. Kiukweli sasa hivi tumepata booking za kutosha. Kwa hiyo ni sisi sasa kujiandaa kwa ajili ya kuwapokea. Kwa hiyo ilikuwa ni kikao cha kujadili, mama ameupiga mwingi na sisi kwa upande wetu sasa tunapiga wapi ili tuwapokee wageni wetu ambao wanakuja. Kwa kweli kikao cha leo kilikuwa ni cha manufaa sana. Kwa kweli wamefanya jambo jema na ni mwanzo mzuri sana huu. Kwa kweli tuna Kama wadau tuko tayari kuwaunga mkono private sector, tuko tayari kushirikiana na TANAPA kwa ajili ya kuboresha Nyerere National Park, na kwa kweli tunashukuru. Changamoto ambazo tumezitoa ni zile ambazo tayari na wameahidi kuzifanyia kazi, kuboresha miundombinu. Tumeona tayari kuwa na vifaa ambavyo vipo kwa ajili ya kutengeneza uwanja wa ndege kukaa tayari, wanatengeneza tayari barabara zile za kupitishia wageni. Lakini zaidi ya yote ambayo kimenifurahisha zaidi kwa leo, imetengenezwa hata kamati ya kutoka upande wa private sector na upande wa TANAPA ambao itakuwa inajadili changamoto ambazo tunazipata kama wadau wa utalii na kuyapatia ufumbuzi kwa haraka. Kwa kweli hili ni jambo zuri sana, nampongeza sana mkuu wa hifadhi wa Nyerere National Park.